Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa sasa wao wana kauli yao mbiu ambayo inasema ya kwamba Simba ijayo ni Simba ya kutisha. Umeona? Ambapo Simba hiyo wanaimaanisha ni Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024, ambapo kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kimetangaza kufanya sajili ya kutisha ambayo inaweza ikaitikisa Afrika nzima, na Simba ambayo inakuja itakwenda kufanya poa katika michuano ya kimataifa na michuano ya hapa ndani. Ambapo kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinahusishwa kuwataka baadhi ya nyota kutokea katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika, ambapo mchezaji kwanza alitajwa ni Ranga Chivaviro ambaye huyu anakipiga katika kikosi cha Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini. Na tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeshaanza zile process za kuanza kuwafanyia scouting wale wachezaji ambao wamekuwa wakiwahitaji. Na kwanza alitajwa ni Ranga Chivaviro, mshambuliaji huyu anakipiga katika kikosi cha Marumo Gallants, ambapo Ranga Chivaviro anatajwa huenda akaenda kuziba nafasi ya Jean Baleke ambaye huyu anatarajiwa kuondoka katika timu yake ya TP Mazembe. Na kama unavyojua Jean Baleke ndani ya kikosi cha Simba Sport Club alikuwepo kwa mkopo. Sasa wenyewe TP Mazembe wamepokea ofa nono kutoka kule barani Ulaya. Kuna moja ya timu ambayo inamhitaji Jean Baleke. Umeona? So kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikaona kivamie pale Marumo Gallants na kwenda kumhitaji Ranga Chivaviro ambaye anakipiga katika kikosi cha Marumo Gallants. Umeona? Pia mchezaji mwingine ambaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye zile process za kumhitaji ni Makabi Lilepo ambaye huyu anakipiga katika kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudan. Umeona? Ambapo huyo Makabi Lilepo amekuwa na high performance sana katika michuano ya kimataifa ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo timu yake ya Al Hilal ikiwa ikishiriki michuano hiyo, lakini hawakufanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali. Wao walishia katika hatua ya makundi, ila Makabi Lilepo raia wa Kongo huyo anakipiga katika kikosi hiko cha Al Hilal ya pale nchini Sudani amekuwa na high performance nzuri sana katika sekta ya ushambuliaji. Hivi basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameona pia huyo wanaweza ama anaweza akaenda kusaidia pale mbele katika safu ya ushambuliaji kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Je, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitafanikiwa kuzipata saini ambazo wanazihitaji kutoka kwa wachezaji mbalimbali? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Pia kumbuka, kuna baadhi ya wachezaji watatimuliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pindi tu boli itakapokaa chini na kujadili, je, ni wapi waondoke, je, ni wapi wabaki. Umeona? Na wataondoka ni wale ambao hawajaonyesha performance nzuri katika msimu huu wa 2022 2023, na tayari baadhi ya wachezaji ambao wataondoka wameshatajwa kama vile Ismail Swadogo, Gadiel Michael Mbaga, Israel Patrick Mwenda na kadhalika. Wapo kibao tu ambao msimu ujao hawataonekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, watakuwa tayari wameshaenda kuanza maisha mengine katika klabu nyingine. Umeona? So endelea kufuatilia Soka in Swahili ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za kweli na uhakika. Niombe thank you and bye bye.